Jamaa, mimi naomba ni bulanda. So mpana sumu na mkiche hapa. Jana manze kulikuwa na kukanyagana kuingia kwa nini concert ya Asake. So bahati mbaya jua umpana sujua aliingia. Alimanyuri ya jo, mimi naambia ni bulanda aje. Manze na ifike mali yenyewe au sio wanaorganize hizi ma concert jo. When invest kwa security na process fit ya kufanya nini ya wajaste kuingia kwa hizo ma concert. Sasa mpana su kama huyu mjamaa eh kikitukia mjamaa jo ashamanyuria. Mimi naambia ni bulanda, chini hizo jo. Au sio wenye wanaorganize hizi ma concert manze kuweni serious. Mimi naambia ni bulanda.
Wadau and wadaures mazee, jana niliongelea story ya Kodong Klan kujitoa kwa hiyo gig ya Asake. Leo asubuhi mazee, so sad, RIP kwa watu wenye walipass. Nasikia wase watatu walipass mazee, so sad juu ya mambo ya ticket mazee. Mimi kwanza nitarudi tena kwa hawa event organizer bro. Una organizeje event na wewe mwenyewe uko organize mazee? Sijui wanaitwa tukutane mazee, hatukutani tena next year mazee. Hawezi kuwa mazee una organize event kubwa na maybe hata hujajipanga vizuri, hauna personnel hapo kwa ticketing booth ama nini bro. Like before ufanye event mazee, kaa chini na ufanye research mazee. Kama ungetaka kulima shamba, ungeenda ukalima shamba huko, wachane na mambo ya event organization. Kama huwezi kuorganize event bro, kazi ziko mingi. Sijapenda kabisa mazee, sijapenda from your Kodong, mambo hiyo story ya jana mazee, so sad. Na wase wengine naona hapo kwa comments, nimeenda kwa hiyo post naona mtu ana comment ati unaenda kwa show ya Asake na hata hujui nyimbo bro. Wewe ukiamua ukae ndani na bulb, kaa ndani, achana na mtu mwenye anaenda show. Kila mtu anajua source yake ya entertainment bro. Hauwezi laumu msee amededi ati anaenda kwa show yake na juu hata nyimbo bro. Hauwezi mlaumu. Wewe kama umeamua utakufa ndani kwa nyumba na joto yako, kufa huko ndani, acha wasee waende wa celebrate. So huwezi ongea shit kuhusu msee mwenye amededi mazee. Lakini mi siwezi wekea shida, shida ni hao event organizer mazee. Tujipange, mi nasema tena, pull up your socks zifike kwa kichwa mazee. Tuwezi enda hivyo 2026 mazee. 2026 kama kuna better event organizer na watu kuorganize show vizuri, hatuwezi mazee, hatuwezi. Ona venye Solfest ilienda vizuri, sijapenda kabisa.
Unajua, at times it's bad, it's a bad thing, but at times poverty will save you a lot. Poverty will save you a lot. Sa watu wenye mlilipia hiyo show ya Asake alafu ikacanceliwa, like hamkuimbiwa na watu wakaanza kucancel, Kodong wakacancel. But that would have been a red flag. Venye tu mliona Kodong Klan wamecancel, mngeweza tu kujiuliza maswali. We, people even lost their lives. Concert. We one time, I mean, I just blame Ruto. I blame him kwa sababu sasa who will we blame? We anyway, guy.
Ama unaenda Asake, ama unaenda Solfest, ama unaenda Blankets and Wine, all these events are proper events. Nobody has a problem with you attending Asake. If you want to attend Asake, attend. Your free will. The only reason guys are disappointed is how our fellow artists have been treated. It's not about Asake. Asake is great. It's amazing. I'm a fan. I love Asake. You understand? Like, I would love people to see Asake. No problem with Asake. The problem is with how our artists have been treated with the event organizers. It has nothing to do with Asake. It has nothing to do with you attending. You can attend. You understand? Because you've paid for the event. You understand? You can go for the event. But what people are disappointed is that our own are treated like this. And this is not the first time that an artist, a Kenyan artist, has been treated differently when an international artist comes to Kenya. And again, I say, it is not about Asake. It's about how our Kenyan artists are treated. So if you are so small-minded that you cannot even understand, you're so closed-minded that you can't even understand that point, you want to say, kwani unafikiria Solfest itabamba kuliko Asake? It's not about the events.
Three people lost their lives at an Asake concert and we want to move on like nothing has happened, like is this normal? The fuck? That's crazy. Check it, stampedes do happen kwa concerts na events, sikatai. But losing three people as a result of that, no, we need an explanation. And this is not about any conspiracy ama nini, but the event promoters and the organizers, they have to come forward na wajibu hizo maswali. How, man?
To be honest, one thing I keep saying is performers are great.
Event organizers in this country, horrible, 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 horrible. Asake, great performer. Gabzy, great performer. Kodong Klan, if they were to perform, great performers. I mean, that's why people were upset that they were not performing. But now, I don't know why we don't factor in people's safety. People's safety is so important. When you know you're going to anticipate thousands and thousands of people, by the time you bring in Asake, Gabzy, Kodong Klan, you know the numbers, and you're having this event at Nyayo Stadium, you know the numbers to anticipate. Why is your ticketing process a mess? Why are you giving room for a stampede to happen? Like, do people's lives not matter? People die in these situations. And for me, that's the thing. The performers I know can give a great time, but event organizers can literally put your life at risk. And you know, the thing is, it's not that these things don't happen. I think we, like, what happens in the planning rooms, like, do people not have, do these organizers don't have contingency plans? I think by the time your ticketing is costing over 5,000, security should be a big budget there. I know you have to pay the artists and other things in service provision, but security, oh my goodness, people who understand crowd control and crowd management, people who can go and sweep the ground and understand what a proper process flow should look like, plan A, plan B. Ay, guys, come on. No, no.
Machaji na manyonyo. Kwanza acha tuseme rest in peace ukwela anaitwa Lojore manze. Jana alinyuria kwa hiyo stampede ilikuwa Nyayo Stadium. Second, family yake inafaa ipursue a very strong lawsuit against hiyo event management yenye ili organize hiyo concert kwa sababu walifail kuorganize a protocol ya safety. Stampede wanga inatokea senye hakuna mpangilio, mtu wangu. Solfest kulikuwa na checkpoints kama saba jo, kwa sababu walikuwa wanataka kila mtu akuwe safe, unacheki. So event managers wenye wanaorganize vitu around naye hamna lenyo jo. So mi na parents juu saizi najua wana mourn, mtu wangu. After hiyo morning lazima wa pursue a legal case against your event nini management, usitake jua.